Shukuru Bwana anaendelea kutupigania kila wakati. Wiki iliyopita hapa nilitoaga ushuhuda kwamba mimi katika maisha yangu na kipindi nilikuwa nataka kujifikiri kujitoa duniani, lakini Yesu akaniokoa.
Amen.
Lakini sio kusema hapo shetani amenyamaza.
Ndio.
Yesu anapokuokoa kwenye upande huu, shetani bado anakuwa anakufuatilia kila wakati.
Sawa.
Tunachotaka kumshuhudia Bwana Yesu, sisi kwenye familia yangu, Jumapili tulipomaliza kutoa hapa ushuhuda, kumbe shetani bado akawa anatuwinda. Kabla sisi hatujala chakula cha usiku, waka tunaingia kwenye maombi kama ya nusu saa au na zaidi. Tunapomaliza ndo tunapata mkate wa usiku. Sasa tulikuwa tumemaliza maombi ya nguvu ya kukanyaga. Sasa nikawa nimetulia, mke wangu akawa ameingia jikoni kuandaa chakula ili tukaja kupata kuweza kushiriki. Lakini watoto wetu mara nyingi wanakuwa kwenye muda huo wanakuwa wameshasinzia. Kuna mtoto wetu huyu mdogo Dorcas aliyezaliwa akawa amelala kitandani. Sasa mimi nimetulia, mama yuko jikoni. Mimi nimetulia tu nasikiliza kanyimbo kangu waka na kanyimbo kwenye memory card nakuwa nasikiliza bukwaya. Basi sasa mama nikaona ghafla amefanya nini? Amerudi akaingia tena chumbani. Ndio nikasikia ananiita akasema njoo uone. Tukakuta mtoto kitanda kizima kimezungukwa siafu, yani mtoto yuko katikati. Ni siafu. Yaani nikamshangaa Bwana. Yaani siafu unavyozijua kama siafu, yani zimemzunguka, lakini mtoto amelala kabisa wala hana habari, apigi kelele. Ndio akamnyanyua yule mtoto, akamtoa, akaanza kumuokoa. Sasa mimi nikaanza kukemea na yeye anakemea, nikaleta majivu, nikaanza kumwagilia kwenye kitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli nikaona kama muujiza, kama vile siafu tunavyoambiwa siafu sio za kawaida. Ukiona siafu nyumbani kwako usifikiri kwamba ni za kawaida. Yaani inakuwa ni mapepo. Alafu nilikuwa sasa nikashangaa zile siafu zilikuwa namna gani? Kabla hatujaingia kwenye maombi nilikuwa nimeshaingia chumbani nikawa nimeshatoka, sikuona siafu, nikaona mtoto amelala salama. Lakini nikashangaa kwa dakika chache kuona mtoto amezungukwa siafu.
Sawa.
Kwa kweli tukaona Mungu anatenda miujiza. Na ndugu wapendwa, nachowaambia, usiwepo mtu wa kulala bila kukemea, bila kukanyaga. Kicho kuja kusaidia pale nyumbani, mimi na mke wangu tumejifunza maombi hata ya nusu saa au ya robo saa, kuvunja na kukanyaga, ndio kija kusaidia, maana mtoto alikuwa amezungukwa siafu. Sasa jiulize kama siafu zingemuingia mdomoni au kwenye pua, tusingemuona mtoto. Kwa hiyo tumekuja kumshukuru Bwana na kwa sadaka yangu chache, kwa kweli naenda kumshukuru Bwana kwa makubwa anayoenda kuangalia, kwa sababu maana huyu mtoto hata kuzaliwa kabla mama yake na mimba alikuwa na vita kuweza kutolewa duniani, lakini bado naona kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kumweka.
Amen.
Na maana ninapoingia kwenye maombi sikosai kuvunja roho za mauti. Ndugu mpendwa, hata unapoingia kwenye maombi usikose kuvunja roho za mauti. Zipo roho za mauti zinazotufuatilia kila wakati. Kwa kweli naendelea kumshukuru Bwana anayetulinda kila wakati, anayetupigania, na nimekuja leo kumshukuru hata kwa sadaka yetu ya kifamilia. Bwana Yesu naomba aipokee na Bwana Yesu awabariki.
Amen. Nendelea wewe, nasema na yule sio wewe.
Nilikuwa nimemaliza kutoa, nataka kutoa sadaka.
Sawa sawa. Leta sadaka yako hapa tutakuombea.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Tutakuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ushuhuda huu. Kama ulivyompigania na familia yake na hata kwa ya siafu ambazo zingeweza kumwangamiza mtoto wake. Lakini Bwana, ukajidhihirisha katika ukuu wako na uweza wako ukamsaidia, na hata amekuja kutoa shukrani. Amerudi kutoa shukrani. Mungu mwaminifu, umbariki na hata umuinue, uzidi kumlinda maadui zake wao maadui zako, wanaomtesa wao watesi wako. Maadui washindwe juu ya mtu huyu, mapepo yashindwe hata katika familia yake.
Shindwe, yashindwe,
Bwana umuinue na hata maadui zake wapigwe mbele yake, kama inavyosema kwenye Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 7, katika jina la Yesu.
pigwa. Amen.
Pokea baraka za Yesu na ushindi katika imani katika jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Haleluya.